Reina's Lux and Luscious.
This lotion is to bring, nani ameingia ananukia vizuri hivyo. It's not perfume, it's the lotion. Velvet Serenity, Coconut Cashmere na Golden Veil.
What advice do you have for the young people?
Fanya kile wewe unapenda. Usingoje ukuje uambie fanya hii na hii na maybe you don't want. But when you do what you love, you get to see that you're pushing yourself to greater heights.
So, mtazamaji, hakuna kitu hunipea challenge sana kwa life ama hapa kwa studio kama kuhost Gen Z. Because Gen Z, they have, I don't know, they have everything kwa maisha yao. So sometimes I'm very careful while hosting them because they challenge me sometimes. Na si mmoja nimehost hapa na ninapata challenge kidogo, but I hope Mungu atanipea grace ya kufanya hii kitu. Karibuni sana mtazamaji. Yes, and today on studio I have an amazing guest. Hey, an amazing guest. This kindly, kama wewe ni Gen Z, young people, hata wazazi, you sit down, watch na watch what they can do. Because guest wangu wa leo, vitu zile anafanya zilini attract hata mimi kumtafuta na akuje hapa kwenye studio. Anyway, remember to like, to subscribe and also to share, hata kucomment, especially concerning this topic. Uweke pale, uende pale concerning our guest of the day, make sure umeenda pale, umeuliza swali ama umesema jambo. But I'm still inviting young people, young people plus their parents. Kujeni leo tusikize about this. Today on studio, I'm with Tracy Nyambura Njoroge. Tracy Nyambura Njoroge ni mtu ambaye still in school but also in business. This lady amefanya international relation na sasa ako hapa. Unajua kuna watu at her age wamefanya international relationship. She chose not to do international relationship, she did international relation, lakini also in business. Stacy, karibu sana.
Asante sana.
Thank you very much. Unajua nimesema kwanza, nimepeana disclaimer, watu waniombee tu nikipelekana na Gen Z. Karibu sana, Tracy.
Thank you.
And Tracy, tell us about, nataka tu tuambie who is Tracy?
Okay, my name is Tracy Njoroge, Nyambura Njoroge, that is. I'm still a student in Daystar University, pursuing international relations. And I myself am a brand. My company, Reina's Lux and Luscious. I deal with body care, and mostly it's to bring young minds and young people, especially women, Gen Zs and millennials, to bring them the confidence they need through my company.
Reina's Lux and Luscious. What is Reina's?
Reina's Lux and Luscious. Reina means a queen.
A queen, eh?
Yes, it's Spanish for a queen.
Oh.
Yes. Lux means luxurious and luscious means something that you will want again and again. Something that, let's term it as something like you will lust for.
Okay.
Yes.
Ni kama salty water. Salty water ukikunywa haiquench thirst, you feel like you want to drink more and more.
Yeah.
So, Tracy, kuna kitu moja mimi ambayo iliniguza at your age. You know, you already have dreamt of a company. Haukuanza kwenda kuajiriwa kwa kampuni, you thought you'll have yours. Ni nini, what is the inspiration behind all this?
My inspiration, it started in 2017 when I was in class 8. One time I took a bottle of lotion, kujipaka ikaniharibu skin, and I was like, ah, okay. I've been seeing people complaining, especially when it comes to women. Women are complaining that my skin is not that beautiful, I'm not confident. And I was like, okay, so many people are not confident. I was not confident, I myself. So I had to sit and think, what can make us as young women, what can make women be more confident in how they walk, how they talk. And it all starts with self-care. Ukijipenda wa kwanza, you will be able to have the confidence that you need.
And sasa okay, class 7 wewe ulikuwa wapi? Okay, hiyo mi pangu imenichallenge wenye tulikuwa class 7, hatukuwa tumefikiria nini tunaweza fanya kwa maisha. Already in class 7 ulikuwa umepata hiyo motivation, umepata inspiration, skin yako imeharibiwa and you thought of sasa what else, what followed after that?
What followed is I had to sit down and think what is lacking, ni nini ina lack, 'cause I had a certain friend, hata yeye she was not confident, so hiyo ikanipush, naweza kusaidia aje, how can you and I be confident together? Tutawezaje kutembea huko hata kama hatuna pesa, hata kama tuna kujijaza tu, kujijaza ni mzuri sana. So ni nini itafanya tujijaze? First, kitu itafanya tujijaze ni kujipenda. Utajipenda aje? Utajipenda if you take care of yourself. If you take care of yourself, you'll be able to love yourself more. And when you love yourself more, you will have so much confidence. Yeah.
So you thought ya kutengeneza kampuni sasa iliingilia wapi?
Iliingilia 2018. Ndio nikakaa chini nikasema, okay, I think I'm going to try and come up with a formula that will help people, that will help so many, not only women but also men at times. Yeah, so inspiration ilianzia hapo.
Ukaenda ukaanza kufanya research and all that.
Yes, nikaanza research immediately in 2018, from 2018 to 2025.
Research peke yake.
Research peke yake.
So guys, ukiweza angalia vizuri hapa pana kitu. Hakuruka kiunduvo. Hakuruka huko tu blue blue. Sijui aende akafanye nini. She had to do thorough research. So research yako ilikuwa based ya mafuta hutengenezwa aje ama you did about the skin and all that?
It started with doing about the skin, knowing the different types of skin. Kuna wale skin yao ni normal skin, kuna wale wako na dry skin, oily skin. So the research has been about skin and what is suitable for all skin types combined. Because huyu anaweza kuwa na oily skin na huyu ako na dry skin na huwezi tengeneza mafuta ya oily na dry. So I just had to come up with a research to fit all the packages together.
Ladies and gentlemen, sijui mzazi kama unaweza amuka because hapa ndio mimi na classify. Uamuke mtoto wako umuulize unataka kufanya nini, akwambie nataka kuwa pilot. And you are like, okay, kuendesha ndege. Because hapa kitu ya kwanza, this is a lady, and hapa ndio nataka wazazi sasa wakujie kidogo. This is a young lady mwenye amefikiria ataanzisha kampuni ya kutengeneza mafuta ya kujipaka. Mzazi of course ninajua Mr. Njoroge, Mr. and Mrs. Njoroge hawakuwa na hiyo ndoto. Wewe umekuja umewaangushia because you had to share. What was the reaction?
My mom and my dad, they were very, very supportive. Their first reaction was, oh, okay, that is interesting. Continue doing your research, we'll support you where you need.
Okay.
Yeah, so I had to continue doing my research. Nikaingia form 1, bado nafanya research, hadi form 4, nikamaliza form 4, I'm still doing my research. Campus, first year, second year, third year. I'm still doing my research. And then I came to found it in 2025.
So research hapa ilikuwa kwa skin, mafuta hutengenezwaje, and also to purchase the machines and what kind of machine you are going to use.
Yes. Yeah.
The research ilikuwa kwa ya hivyo zote.
Yes.
Did you go to other factories?
No, I didn't go. This is entirely my own formula, something that I had to sit down and come up with. Pole pole tu.
Na mashini?
Machine, I had to inquire from one of my dad's friends what is needed, and I also had through the research of Google hapa na pale nikajua.
Ukajua mashini ni gani.
Yeah.
Already sasa saizi you have a factory?
Yes, I do. It's in Sobea, Nakuru.
Nasikia mpaka nimekuwa tempted kukuuliza how old are you, lakini ladies huwa mshei age yenu. But hata kama wewe uko pale and you are watching, this is a very young lady mwenye sasa anasema ako na factory yake, still a student.
Yes, I'm still a student.
Wale student, wale wa musome, mukae, mugoogle, mshinde kwa kiti, wazazi wawatafutie kazi. She started in class 7, form 1, form 2 bado wanafanya research.
Yeah.
Kuna kitu yenye nataka watu waelewe, you did not sleep.
Yes, I did not sleep. I actually, hii research, it needed a lot of patience, prayers and faith. Because those are the key things that zimenisaidia kufika mahali niko sahi.
So watu wasione tu wasione tu wazazi wako wadhani, "Hey, alisaidiwa na wazazi." You had to dream.
I had to dream, I had to put it on paper, wake up early, sleep late, thinking what is the best formula, what will go wrong, what can go wrong, that and that.
Okay, unajua at your age mpaka mtu anashindwa sasa, huyu maneno hii, it's a huge dream. I can say it's a very huge dream. You see, when Reina's Lux and Luscious, kufikiria ati hata jina yenyewe, jina, because mafuta ya wasichana, unajua sometimes nilikuwa naambia my wife, nyinyi mnakaa gari, kuna mpaka regular, kuna nini, kuna all that. Ndio kama hapo ufikirie hivi, I think that's a noble cause. Hiyo ni kitu yenye si jokes. Now, mafuta zako sasa kwa factory, uko na mafuta aina gani?
Niko na mafuta, actually it's one type but three types of scents. Kuna Velvet Serenity, Coconut Cashmere na Golden Veil. Zote ni different.
Rudia hii kitu vizuri kwa sababu kuna watu tunachanganyikiwa. This is why I was telling my wife, nyinyi watu mnatumia vitu kama gari regular nini sijui mpaka karibu mpate super and all that. Ebu repeat again the same, of course jina ni moja, zote ni Reina Lux and Luscious.
Yes.
Then na hii wale watu wa kunyonga mchunge sana, wale watu wa kung'oa kutoa zile mnataka. Reina's Lux and Luscious. Oh my God. Reina's Lux and Luscious. Zote zinaitwa hivyo.
Yeah.
Lakini sasa kuna
Velvet Serenity, Coconut Cashmere na Golden Veil.
What is the difference? Hebu break down.
Yes, so Velvet Serenity is to make you feel so calm and to bring, calm is confidence. We can term it as calm is confidence. See, it's not a must for a woman to announce her presence. Nimefika, nioneni nimefika. No, this lotion is to bring, nani ameingia ananukia vizuri hivyo. It's not perfume, it's the lotion. So the Velvet Serenity is the cream type of lotion. Hiyo ni ile heavy type of lotion. Alafu kuna Coconut Cashmere, it's the yogurt type of lotion. Kuna, because unajua saa sisi wanawake tunajipenda. So, kuna ule mwenye hataki kushinda ame rub rub, ndio ikue incorporated kwa skin. Kuna ule hataki ashinde hapo na kuna ule anataka kushinda hapo. So hizi different types ni ya kusaidia. Kama hiyo Velvet Serenity ni ile wanapenda kujipaka, you just take your time ukiapply ndio incorporate kwa skin. Na Coconut Cashmere ni ule mwenye anataka haraka haraka, acha niharakishe. Golden Veil is the milky type, mwenye hata hataki something heavy on her skin. Yeah, 'cause pia nimeangalia about the heaviness. Unajua kuna zile mafuta ukipaka unasikia mwili umechoka, like ni mzito kwa skin yako. So hii yangu uta feel the heaviness. It's actually very light. Golden Veil is lighter than Velvet Serenity. Na Coconut Cashmere is iko medium.
So apart from kuapply, ile mafuta ni same?
Ni same yote.
Velvet nini nini nini.
Yes.
Apart sasa kuna hiyo wenye inaweza applyiwa hivi.
Yeah, na scents ni different.
Okay.
Yeah.
And do you advise people hiyo mafuta, okay, ni nini inakumake stand, una feel unaweza stand tofauti na zile zingine?
So nilikuja kurealize kwa market industry si kila mtu anaweza afford perfume. Perfume sometimes ni very expensive, sometimes unapata pia lotion ni expensive. Kitu inafanya ni stand out ni hiyo scent ya iko na very very strong scent yenye hata ukipaka ile kona ingine atakuwa zile za wow, nani huyo ako na marashi na si marashi, ni hiyo lotion. Kwa sababu yeah, nimekuja kurealize nini ni expensive. Marashi sahii ni expensive
Mafuta ile inanukia Na I hope wale I know wale wanaziangalia hapo kwa screen, because kuna hizo vile umezitaja vizuri ziko hapo kwa screen yetu, na watu wanaangalia na wanaona vizuri vile mafuta iko tofauti.
sana.
Now hii swali sasa itakusumbua kidogo. Inakusumbua kidogo. Kuanzia Reina's Lux and Luscious. Sisi wa baba kwani tuko wapi? Kwa nini mtutengenezeagi mafuta?
Oh, nilikuja kurealize wanaume si rahisi wajipake mafuta.
Boy child.
Kujeni kuna waka moto, ehe.
Na si rahisi wajipake mafuta, na kuna wale pia wanapenda kujipaka mafuta. So as tukiendelea, bado I'm still doing research ya men, 'cause unajua sa wanaume ni very simple creatures. So as we go on, tutawaangalia, tutawaconsider.
I will help you. I will help you kwa research ya wanaume. Kwa research ya wanaume, ende uangalie mafuta ya kukamuliwa. Uibe tu hiyo style hapo ya mafuta ya kukamua. We are good to go.
Why?
Hatutaki story mingi na isikuwe hata inanuka. We don't we inanukia.
Yeah.
Anyway, you are on studio today. I'm with Tracy Nyambura Njoroge. This is a lady who at her age, already ako college, ako university, Daystar University, but already as we are speaking, she has a company.
Yeah.
Anaanza mafuta yake sasa inaenda kwa soko na inafanya ina trend, mafuta yake ina trend sasa.
Yeah.
Na I believe ni Kenya mzima, si ati ina trend tu mahali penye uko located.
Yes. Eh.
Kitu ya kwanza, I like the way location. Location haukuchagua kuenda sijui kuanza kutafuta wapi, you did it ukiwa mahali penye uko. And already saizi mafuta yako imeingia kila mahali na inaendelea kupenya kila mahali.
Yeah. Yes.
And that's something that I believe, mimi kwangu ninaamini ya kwamba with the passion you have, lazima utaendelea kusonga mbali. Now, Tracy, young people out there kabisa kabisa wanapelekwa shule na wazazi, and this is a problem, a challenge percentage kubwa tuko nayo. Amepelekwa shule na wazazi, but hata after malize, manzi ako kwa TikTok akigojea mzazi amtafutie kazi. Na wewe nikikusikiza, hakuna pahali mzazi amekutafutia kazi. It is like wewe ndio uliwaambia this is what I have.
Hakuna.
What advice do you have for the young people?
Well, I'll advise the young people is to go beyond. You push yourself because you are so much than you think. Number one, okay, kuna sometimes hope inaweza seem all lost, but it's never all lost, to be honest. You just have to go out there, do what you love, number one. Because mi nimefanya kile napenda. Napenda self-care na najipenda mi mwenyewe. So nataka pia wengine wajipende. So do what you love, make use of what you love. Kama unapenda, for example, let me use, kama unapenda gaming, kuna hizo sites whereby you can game and actually gain and do something with it. Kama unapenda makeup, there is something for you. There is always something for everyone. You just have to know what you love. Because mi kitu naweza advise watu ni kufanya kile wewe unapenda. Usingoje ukuje waambie fanya hii na hii na maybe you don't want. But when you do what you love, you get to see that you're pushing yourself to greater heights.
Challenges. Of course, kwa hii ndoto yote mpaka mahali penye umefika, I know you have gone through challenges. Can you please give us highlight challenges na vile uli deal na hizo challenges?
Challenge number one ni ilikuwa inafika point nasikia kama nita give up because research A na research B haingii, 1 plus 1 yangu it's not 2, it's 11. So I had to believe in myself, ask God for guidance. The other challenge ni sometimes naweza tengeneza lotion ikose kuingia, maybe imekuwa too acidic, imekuwa too neutral. So hapo niko zile za, oh my God, sasa ni what will I do? Niachie hapo, ni give up hapo. Challenges ziko kadhaa.
Okay.
Yeah, pia financial iko. Sometimes unaenda kusema ama ni purchase, ai, ni expensive, acha tu niachane nayo, let me do option B.
Well, and so wasifikirie tu ni kuamuka asubuhi na kufanya kitu. Na advice yako umetupea, umepea watu advice ama utawapea young people advice?
Yeah. Believe in yourself and do what you love.
Okay.
Yeah.
So mtazamaji, you've heard it yourself from Tracy. And Tracy right now nimesema ukienda upatane na mafuta inaitwa Reina's Lux and Luscious. Ujue ni ya that lady mwenye ana chase the dream. Na hiyo mafuta mimi personally I have tried it in my home because ninajua kuna mtu mmoja wako anaitwa Angel ambaye ni your photo model.
Yeah. Yeah.
Angel najua ameleta hiyo mafuta nyumbani na nimeona ikipakwa. Sitaki kusema niliiba kidogo nikapaka, but it's not bad, ni mafuta mazuri sana. So and it is something, the good thing nayo ni ati now tunasikiza, and I believe utakuwa hapo ukitufunza, utakuwa unatufunza tips about skin, unatuambia skin hii aina inahitaji kutumia hii mafuta and all that and all that. So thank you very much for your time, Tracy, unless you have something to say.
Thank you. Not really.
You are good to go.
Yes.
Sasa hiyo ndio maneno ya watu wenye wanakuwa na ndoto na akili mingi mingi hawanaga. But there is something I've loved kwako about trusting in God. Haujawacha prayers, haujawacha nini. And also I was so much encouraged wakati niliona umechukua mafuta na ikabarikiwa kabla iende kwa market, ilibarikiwa kwa kanisa. That is very very good of you, kwa sababu young people sometimes wanasahau Mungu.
Kabisa.
Na tusisahau Mungu. So thank you very much, mtazamaji. Remember to like, to subscribe and also to share this video ndio watu wengi wajue. And hii si mara ya mwisho Tracy kukuja hapa. We'll continue hosting her. Hata tutaenda kwa factory tukuje ndio muone the reality about it. Thank you. See you next time.